Na mbali na mtazamaji, bado tukisalia pwani ni kwamba watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia na kuzungumza huko Diani, kaunti ya Kwale, wameamua kutokubali ulemavu huo wa kuwafanya ombaomba na kuanzisha biashara ya kuosha magari.
Na Lawrence Ng'ang'a na taarifa hiyo.
Kibao hiki kinakukaribisha kwenye mojawapo wa vituo vya kuoshea magari katika mji huu wa Diani, kaunti ya Kwale. Utampata Hassan Zengo na Kenneth Omondi wakiwa mbioni kuwasafishia wateja wao magari, lakini wawili hawa hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia. Ni kadhia ambayo wameifanya kwa zaidi ya miaka 5.
The reason as to why I work with the deaf ni ili to empower one another, because most of us pia we are jobless. Ukiimagine tuna apply for jobs lakini hatupati.
Ugumu wa wateja ambao hawaelewi lugha ya ishara umekuwa kizingiti katika biashara yao, lakini inabidi watie bidii za mchwa kukidhi mahitaji ya familia zao.
Kwa mara nyingi huwa tu tuna ni ishara tu simple kwa sababu ni ya kazi, lakini wakati mwingine kama mambo ni complicated tunahitaji interpreter.
Wateja wageni. Sasa mgeni kama yule akija ameleta gari anataka aoshewe. Sasa huyu hakuna vile anaweza ongea na huyu customer wake. Sasa unless mpaka mimi nikuweko.
Kusema kweli, hii kazi haijakuwa that stable, lakini ni kung'ang'ana tu na ku try ku budget, kujikimu kimaisha because I have a family to feed.
Kwa sasa wamesalia kutumia vifaa kuukuu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na ongezeko la bei ya bidhaa ikiwemo mafuta ya petroli ambayo wanatumia kwenye mashine ya kupigia maji. Tenki za maji walizokuwa wakitumia kuhifadhi maji kwa wingi ziliibwa na wahuni wasiokuwa na huruma, na sasa wanatumia mitungi na ndoo kuhifadhi maji kwa uchache.
So hiyo imepoteza matumaini kwa the deaf, kwa sababu watu wanaona pia ni kama thamani yetu iko chini sana, we as the deaf. Na pia mashine pia niko nayo nimeitumia kwa miaka 5, imezeeka, inatumia more expense kuirepair.
Watu wanaoishi na ulemavu wakihitaji kuwezeshwa na kupigwa jeki panapostahili ili kukabili changamoto zinazowasibu.
Kama serikali ama well wishers wanaweza wasaidia wapate mashini ya kutumia stima, alafu hapo baadaye wapate backup ya stima.
Na pia we as the deaf we've been having a self-help group yenye tuna contribute, we give contributions zenye zinasaidia with our small businesses.
Kibao hiki ni mojawapo wa vivutio ambao huvutia wateja wanaofika hapa na kutaka kujua ni jinsi gani watu ambao hawana uwezo wa kusikia wanajishughulisha na kazi ya kuosha magari. Kutoka Diani, kaunti ya Kwale, mimi ni Lawrence Ng'ang'a.